Watu wengi waliokuzunguka leo wanapenda kukuona unafanya vizuri, lakini sio vizuri zaidi yao. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Iko hivi, rafiki wa kweli ni moyo wako tu, wengine wote ni jamaa. Hivyo usiwaamini sana kupitiliza. Watu wote unaowaona wamekuzunguka ni washindani wako, huku wengine wakiwa ni maadui zako. Wanataka kukuona ukishindwa ili wakucheke. Hivyo basi usikubali wakukute walipokuacha. Unajua nini? Usitishike na binadamu kwa vyovyote vile, kwa maana mwanadamu kaumbwa na hulka zenye hila kama wanaume. Unajua wanaume wakoje katika hulka za maumbile yao? Okay, wako hivi. Katika uhalisia hulka za mwanaume ziko hivi. Mwanaume hata akipewa kundi la wanawake 90 achague mmoja, hata akichagua mzuri kupita wote, roho itamuuma kuwaacha wale 89 waliobaki. Hivi ndivyo wanaume walivyo. Sasa hulka hii wanayo wanadamu katika maisha, hasa katika tamaa ya kuyafikia maendeleo. Ukiwa katika dunia hii, jione wewe ni muhimu mno kwa kila jambo lako. Usipende kushirikisha kila mtu katika mapambano ya maisha yako. Wengine ndio mkosi wako. Hivyo sio kila rafiki yako ni mshirika wako. Wengine ni maadui wa maendeleo yako. Ukitambua umuhimu wa kuhifadhi mafanikio yako, ni rahisi mno kufanikiwa, kwa kuwa katika maisha jana sio ya kwetu tena na hatuwezi kuirudisha, ila kesho ni yetu ya kushinda au kushindwa. Maisha ni mfano wa lulu au almasi yenye thamani, ila yenye kunuka uvundo wa changamoto za walimwengu. Katika safari ya maisha yako, siri ni adhina muhimu mno. Ni sawasawa na mke mzuri wa tabia na haiba. Usione chaoza utupe, chaweza okotwa na wengine ushangae. Hivyo mshikilie kweli mke wako. Ndivyo hivyo ashikilie mambo yako yasivuje kwa wengine. Unataka kununua nyumba, nyamaza kimya. Unataka kununua gari, nyamaza kimya. Unataka kuoa au kuolewa, we nyamaza kimya tu. Unaenda mapumzikoni, nyamaza kimya. Unaenda masomoni, fumba domo lako. Umepata promotion kazini, nyamaza kimya. Unajua kwa nini unyamaze kimya? Asilimia 99 ya sababu ya kwa nini hatufikii ndoto zetu ni kwa sababu tunaongea mipango yetu mapema sana kwa watu ambao sio sahihi na wakati ambao sio sahihi. Hivyo tujifunze kunyamaza na kuweka siri mambo yetu. Ni kweli kabisa, mtu mwenye mafanikio ni yule ambaye atajenga misingi imara kwa mawe ambayo wengine wamemrushia, lakini sio kwa kuanika mambo yako kwa kila mtu. Wengine hawatakurushia mawe, watakurushia mishale itakayokukatisha safari yako jumla. Hivyo bora uwe msiri tu, maana huwezi kuwa mtu mzuri kwa watu wote. Hivyo usipoteze muda wako kuwathibitishia watu kwamba wewe ni mzuri kwao, maana hata ukitumia muda wako na mali zako kuthibitishia jamii kwamba wewe ni mzuri, baadhi ya watu bado watakuona si mtu mzuri kwao ama kwa wengine. Wazungu wana msemo wao unaosema, no matter how good you are, people are going to hate you, but never let them to be a limit of your successful. Yaani ni kwamba haijalishi wewe ni mwema kiasi gani, lakini watu watakuchukia tu kwa namna fulani. Lakini usiruhusu chuki zao ziwe vikwazo vya mafanikio yako. Tambua kuwa watu wengi waliokuzunguka leo na unaowaona ni wapendwa wako sana, wanapenda kukuona unafanya vizuri, lakini sio vizuri zaidi yao. Unaweza kuona mbona huyu ni mtu wangu tu, acha nimueleze hiki na kile. Ukashangaa mambo yako hayaendi tena. Kumbe labda hakuwa mtu sahihi, au alikuwa sahihi ila wakati ule haukuwa wakati sahihi, ama ni wakati sahihi lakini mtu hakuwa sahihi. Kuwa makini na kila mtu unayemueleza mambo yako. Kuwa makini sana na muda ambao unataka kueleza mambo yako kwa kila mtu. Naitwa Tausi Khalifa. Mwandishi anaitwa Comrade Mbwana Aliyamtu. Asante kwa kuichagua Ananias Edgar TV.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi, lakini cha kusikitisha hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragrafu ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.